Siku nyingine tena kupitia Manara TV ambayo inapatikana kule mjini YouTube pamoja na Instagram page. Andika neno Manara TV ili uweze kupata yale yote yanayojiri katika page yetu. Na siku hii ya leo, it's an amazing day. Nimeweza kupata bahati nyingine ya kukutana na wanadada ambao wanasumbua sana kwenye game. Si wengine bali ni Chobis Twins. Kwa mara nyingine, ukiangalia tu jezi zao utatambua kwa ajili gani siku hii ya leo wameweza kututembelea katika jengo letu la GSM Salamander Tower. Sijui nianze kushoto, sijui kulia, kwa sababu nimeona cameraman wangu ameshaanza kuchanganyikiwa, hajui nani Doto nani Kulwa. So tutapata nafasi ya wao kujitambulisha kabla hatujaenda moja kwa moja kwenye interview. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu pia.
Asante sana.
Naanza upande wangu wa kulia, amenismailia zaidi. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Cameraman wangu na pamoja na wafuatiliaji wa Manara TV wangependa kwanza kukufahamu ili usichanganye changanye.
Mi jina langu moja ni Kailicious Chobis, lakini kama unavyojua kwa pamoja tunatumia Chobis Twins.
Kwa upande wako?
Precious Chobis, kwa pamoja Chobis Twins.
Kwa vile cameraman wangu kidogo kichwa chake kigumu, huku kushoto utaita Doto, huku utaita Kulwa. Na hiyo Doto ni Precious, Kwa njano huku kwa Doto.
Doto ni Precious, Kulwa Kailicious. Yeah.
Kijani huku kwa nani? Kwa Kulwa. Yes, karibuni sana.
Asante sana.
Nadhani ukiachana na ile siku tuliokutana kwenye event ya Manara, hii ni second time tunapata nafasi ya kuongea. Karibuni sana.
Asante sana.
Wiki ya mwananchi ngapi kwa upande wako?
Ya pili.
Ya pili. Wote kwa ujumla.
Wote ya. Ya mwaka jana, ya mwaka ile kule ilikuwa wa kwanza, hii ya pili.
Jana tulipata nafasi sisi kama Manara TV kushuhudia mkutano kati ya Yanga na CRDB Bank. Baadhi ya wasanii ambao walitambulishwa pale, ni nukuu kidogo, Sholo Mwamba alisema msanii yoyote ambaye amepata nafasi, jina lake limepitishwa, atakuja kutumbuiza kwenye Mwananchi Day, ajipange.
Kwa pamoja tunajipanga.
Yaani pale ndo kuna amesema sijui timbwili sijui nini, yaani ukija ovyo ovyo anakufunika pale pale kama hujafanya kitu vile.
Mwisho wa siku hizo ni hype tu za kisanii. Unajua sisi wasanii ili tupate ile vibe ya mashabiki inabidi tutie umandonga ndani yetu. Kwa hiyo sio vita, just ni kazi na ile hype ili kwa mashabiki wapate mzuka waje uwanjani kwa wingi.
Kipindi mnafanya game ya muziki, ishawahi kutokea labda show mmoja wenu akaumwa ili mmoja ndo aperform peke yake?
Hiyo kwa kweli haijawahi kutokea. Tunamshukuru Mungu. Haijawahi kutokea.
Na labda hivi kuna mtu yote anaweza labda kuwatafuta akataka mfanye show, bad luck, good luck, yupo mmoja wenu.
Itakuwaje?
Inaweza kafanyika ni maybe leo ndo Precious kaenda, mwingine hayupo.
Inaweza, lakini sasa kwa sasa hivi, yani hata sisi watu wengi ambao sasa hivi wanatucheki wanataka appearance ya sisi wote. Yeah, kwa hiyo haijawahi kutokea kwa hatuna experience ya kusema sasa tulifanyaje tukafanyaje. Ila once ikitokea ndo hapo hapo mtajua mnafanyaje. Ila wengi wanataka wote mmoja.
Haji Sunday Manara Bugatti. Watu wanajiita mabugatti bwana. El Bugatti amesaidia kwa mchango gani hasa kufika hapa mlipo, especially ukiongelea masuala mzima ya mpira wa miguu?
Kwa upande wetu sisi kiukweli ametusaidia kwenye sehemu kubwa sana.
Ndio.
Ndio tayari ni mkubwa. Kwa hiyo hata akisema apandishe posti yake moja tu, ile akiwaposti tu wadogo zangu. Hata kama ukuona ameposti, ukija unashtukia tu au ma followers wanatiririka. Unajua nini? Unarudi huku unakuta brother amewaposti. Kwa hiyo kiukweli mchango wake ni mkubwa sana, tunamshukuru sana. Ni brother yani ana upendo mno na sisi kiukweli, yani tunashukuru sana kwenye hiyo. Kwa upande wa sanaa yetu na sehemu hiyo yote. Kwa football sasa mimi sichezi mpira. Kwa hiyo siwezi kunani sana, lakini in general yani kwenye sanaa yetu ukuaji wetu tumetoka sehemu moja kwenda nyingine kupitia yeye kusema kweli.
Kuna lile goma moja lile kama Mayele, kama Mayele, unagonga unagonga unagonga. Sasa hivi Mayele anahusishwa kuondoka Yanga. Bwana. Nyimbo zote zinazohusiana na Young Africans kutoka kwa Chobis Twins, jina la Mayele limo. This time Mayele anahusishwa kuondoka Yanga.
Haina shida, sisi tupo, vocal zipo, studio zipo. Anakuja mwingine labda mkali zaidi kama ataondoka.
Yaani ukiachana tu na vocals nini, wewe mwenyewe si shabiki wa Yanga? Yaani haijakugusa?
Ndio, sisi kama mashabiki inatupa shida. Na kama wasanii pia inatupa shida kwa sababu kazi ya kwenda
Inatupa shida.
Yeah.
studio kila siku kuamend majina kila siku inachosha. Hata pale ukiangalia tumetoa ma remix nini kwa sababu tu ya kubadilisha majina, lakini ukichunguza hamna kikubwa vilivyobadilika. Melody ni zile zile, yani flow zote zinafanana, just majina ya wachezaji. Kwa hiyo inatusumbua, lakini sasa mwisho wa siku hakuna namna. Football ndo mchezo wa hivyo, watu wanakuja wanaondoka. Sasa hata kocha yupo.
Kunakuwa hamna jinsi.
Hata kocha yupo. Tena ya mwisho ile tumepiga, kuna kipande chetu kinapendwa kweli na watu.
Basi kirudie kwa ajili ya manufaa ya Watanzania pamoja na watazamaji wa Manara TV. Tupeni basi hicho kionjo tujikumbushe kidogo Profesa Nabi popote alipo, maana hata mimi alikuwa rafiki yangu mkubwa sana.
Yeah, kile tunapiga nauliza nani ni rais wa marais kwenye mpira.
Huyo Herisi ndo rais wa maraisi kwenye mpira.
Ndo rais wa marais. Na tena nani ni tajiri wa matajiri kwenye mpira.
JSM ndo tajiri wa matajiri kwenye mpira.
Nauliza nani ni kocha wa makocha kwenye mpira.
Na huyo Nabi ndo kocha wa makocha kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Kuna kama siri hivi katikati hivi, umegundua kwamba kocha yote mwenye kipara anakuwa tatizo? Nabi kipara, kaja Gamondi kipara, tabu iko pale pale au?
Na kabisa, tabu iko pale pale. Sisi ndo kama kawaida yetu.
Mimi naamini tabu iko pale pale hata zaidi.
Hata zaidi.
Tunaenda kwa mend tu.
Kwa hiyo kipindi unasikia Nabi anaondoka pale.
Tunamweka pale.
Really, kusema kweli.
Kwa nini?
Yaani tulikuwa tunamkubali kama wanani wengine wanavyomkubali, lakini nahisi pia yeye, si niseme baba yetu au nitumie, nahisi itakuwa sawa.
Ndio.
Alikuwa pia na yeye nadhani ni moja kati ya watu wanatukubali.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tukikutana naye like tushawahi kukutana sana, wakati hatujawahi kukutana sana.
Ndio.
Tuambie anatushangilia. Kwa hiyo tulikuwa tuna mapenzi naye sana. Lakini mapenzi yanajengwa kadri mnavyoishi, ndio jinsi ambavyo watu mapenzi yanakuwa yanatengenezeka. Kwa bado tunampenda sana, tunamuombea mazuri sana huko alipoenda. Sasa muda wa kutengeneza mapenzi na kocha wetu mpya ambaye amekuja, na imani na yeye atakuwa ni Mungu atamsimamia, atafanya mambo makubwa mazuri hata zaidi. Na yeah.
Wahenga wanasema kizuri hakidumu.
Hiyo kauli mbaya.
Hizo kauli za nania bwana.
Mimi siipendagi kusema ukweli.
Yaani kwanza kauli za zamani ukiangalia hata kuna contradiction za zenyewe kwa zenyewe.
Kwa nini?
Ya, ni kauli ambazo zinatoka kwa wakati. Mimi natafsirigi hivyo kwamba kuna kipindi fulani kauli fulani itazaliwa, kuna kipindi fulani itazaliwa nyingine na unakuta ina contradict. Ni kama zile labda ndundundu sisi chururu, si ndio? Alafu inakuja nyingine yake ile ni nini?
Subiri subiri meza matumbo.
Ngoja ngoja.
Ngoja ngoja sijui ya.
Ngoja ngoja hayo meza matumbo.
Kwa hiyo unakuta zina contradict kwamba hii subira utaheri huku ukisubiri sana si ndio hivyo utaumia tumbo
Yeah.
Mpanda ngazi hushuka.
ya. Kwa hiyo ni kauli tu za zamani ambazo zinatoka kwa wakati, hazina athari yoyote.
Yeah.
Chobis Twins, nataka kujua kutoka kwa nyinyi wote wawili, tangia mwanze mziki wa Bongo Flava, hatua gani mmepiga, wapi mmetoka, mnajiona wenyewe? Unajua kuna muda ukikaa ukiangalia zile TBT zako unasema da, huyu mimi kweli ndo nimetoka huku. Unajiona uko wapi sasa hivi? Nikianza kwa upande wangu wa kulia, leo nimempa nafasi.
Leo katamba leo.
Si tunamshukuru Mungu kama tunavyopenda kutanguliza. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu mimi huwa napenda kutoa mfano mmoja. Kuna wenzetu tunawashuhudia. Kwanza kwenye sanaa tuko wengi, sio kama unaamini hivyo. Tuko wengi. Yaani ukitaka kujua wasanii wako wengi, nenda sehemu za matukio, utawakuta ambao wanaomba wapande bure tu, yani wapande kwenye tukio ya.
Bure aonekane
Kwa sisi tukiangalia kuna watu ambao unamjua toka 2010 na ngapi na 10 na 13 anaimba na hajafika hapa tulipofika sisi. Kwa hiyo mimi huwa napenda kusema kwanza tunamshukuru Mungu sana na tunajiona tuko sehemu nzuri. Kuna mtu juzi alituambia, alikuwa anatufanyia interview akatuambia, "Je, mbona hamna matashtiti? Yani hamuoni kama mnachelewa hivi?"
bwana.
Nikawa sisi tunajiona tumewahi kuliko tulipotegemea kwamba tutawahi. Kwa hiyo it's a blessing, tunamshukuru sana Mungu na tunaamini tutafika pakubwa zaidi hapa kwa sababu kazi tunazo.
Kazi mnazo, tutarajie goma jipya kabla ya Mwananchi Day.
Kabla
Zile zile tunaruka nazo
kabla goma jipya la Yanga.
la Yanga.
Hapana, kwa sababu tumeachia Yanga ya moto, ilikuwa ni
Ndio.
Nani?
vile tunavyomaliza vile sherehe.
Sherehe za
Ndio.
Kwa ndo kama tulivyofanya mwaka ule.
Hivi pale mlikuwa mnaimbaje?
Tuliachia kwenye sherehe tukaenda nayo mpaka Yanga Day.
Mlikuwa mnaimbaje pale? Yanga ya moto kidogo tu.
Yanga ya moto, wapinzani wanaumia roho, yani sio kitoto, makoro akereka roho.
Wapinzani wanaumia roho, yani sio kitoto, makoro akere kwa roho.
Ukiachana na kuimbia Young Africans, Mnafanya pia mziki wa Bongo Flava. Na ukiachana pia kuimbia Young Africans, nyinyi ni wasanii. Kuna mambo mengi sana huwa yanatokea hapa katikati. Mfano mzuri ni juzi, Rayvanny ni balozi wa CRDB na ni shabiki wa Young Africans. Imemlazimu kwenda kuperform kwenye tamasha la Simba. Kwa upande wenu imekaaje? Tushazoea kuona Chobis, Chobis ni Yanga, Chobis ni Bongo Flava. Leo katoka Azam, kaja Mtibwa, kaja Simba, bwana na kazi yangu hapa nataka uifanye. Haina contradiction yoyote na timu yenu ya Young Africans?
Haiwezi kuwa nayo. Haiwezi kuwa nayo kwa sababu sisi ni wasanii. Sio kwamba labda ni waajiriwa kwenye team kabisa ile kwamba amtakiwi, sio ruhusa kimkataba kwenda kwingine. Alafu sisi tupo kuhakikisha washabiki wanafurahia. Na kama wasanii tuna mashabiki pande zote. Kwa sababu hata kwenye comment unaona mwingine anakuambia kabisa, mimi bwana ni Simba lakini nawapenda sana. Ndio maana utajua kwamba mpira sio vita. Ingekuwa labda nchi yangu, kila siku mimi napenda kusema hivyo, ipo kwenye vita, Mungu asijalie tuwe huko.
Amen.
Na nchi fulani, alafu nitoke niende kwenye ile nchi hapo sasa, yani si utakuwa umekiuka nani kiasi gani, umetoka kwenye uzalendo kiasi gani. Lakini hii ni mpira, ni mchezo. Na sisi ni wasanii. Hata tukiperform kwenye majukwaa ambayo sio tamasha la Yanga, huwa tunafurahisha mashabiki wote. Tuna kibati cha Simba hicho hatari. Kinaamsha. Ni hatari. Kwa hiyo huwa tunashangilia na mashabiki wetu wa Yanga. Tukimaliza hapo tunaamsha na mashabiki zetu wa Simba na wote wanafurahi. Kwa hiyo ndo nia ya sisi sasa, ndo yani ndo ile nia ya msanii kwamba kuhakikisha washabiki wote wanafurahia. Kwa hiyo kwetu sisi sio shida kusema kweli.
Uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja mkubwa sana na mmeonyesha tofauti ambayo mimi nilinukuu kuanzia Yanga Day yenu ya kwanza. Kwa upande wenu wasanii wa kike mna uwezo wa kuimba huku mkiuzunguka ule uwanja. Hivi ni mazoezi au ndo ile tu? Hivi mnawezaje hivyo? Unajua kuna msanii bwana niliona alishindwa, kashuka tu kwenye stage katembea hadi pale karudi juu. Ile situation ya kukimbia ile.
Asaba aliplan.
Hata kuna baadhi ya wasanii wa kiume hawawezi. Bwana, ndio ile wanasema mapafu ya mbwa au nini? Yaani nyinyi hamchoki.
Of course msanii lazima uwe na mazoezi. Msanii kama mchezaji lazima gym nyingi nini, kamba mbio lazima, kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Kama mchezaji tu.
Lakini pia inawezekana kama alivyosema tu, inawezekana hakuishiwa mtu pumzi, ilikuwa ni plan yake aperform akiwa juu ili watu wamuone wote.
Pale pale juu.
Maana unajua unaposhuka pia changamoto wa kule hakuoni. Ndio changamoto ya kushuka.
Lakini pia sinasaidia wale wa kule upande wa pili wanakuona.
Na ukiwafikia sasa hela. Kwa sababu mwingine hata haikuwa sio plan yake.
Show unakuwa una plan. Yaani hata kabla mnakuwa mnafanya mazoezi, mnapanga na dancers kabisa. Ikifika kipande hiki sio kama mnaamua pale pale. Vipo vitu unaamua pale pale. Yaani kinakuja tu kutokana na jinsi ambavyo either mashabiki unaona ile vibe yao au vipi. Lakini mara nyingi mna plan kabisa kwamba bwana ikifika kipande fulani tutashuka, tutasogea side hii, tutarudi hivi ya.
Kuna kitu gani kipi ambacho mmewaandalia na Yanga tamasha hili la pili kwa upande wenu nyinyi ambacho kitakuwa na utofauti mkubwa sana na tamasha lenu la kwanza?
Sasa hiyo ni surprise.
Surprise.
Huwezi kuisema. Na ukisema hapa mtu anaweza kaona kashadisiwa akarizika, akakaa nyumbani, asije aje pale yani.
Anakosa ladha. Na unaonaje kwa Young Africans kuweka viingilio kuanzia 10,000, 20,000, 30,000 mtajaza?
Mbona mwaka jana kuna nini?
Ilikuwa hivyo hivyo, si ndio?
Kwa nyinyi mnapenda mabei makubwa makubwa.
Ya, mimi naona ni nzuri, ni nzuri kiuchumi, kwa maendeleo ya timu, kwa sababu sijui sana experience, lakini na huwa nahisi kama wenzetu mipira nje wanaweka viingilio vya kushiba, hata jezi zao bei za kushiba yani.
Ni nzuri kwa maendeleo ya timu.
Umenikumbusha. Mzigo huu. Bwana, mzigo unaongelewa sana. Wanasema haya magemu haya. Nyinyi wewe umevaa leo. Hujaja hivi, mimi sijakuona hivi. Umekuja na t-shirt yako nyeupe ya timu pinzani huko. Umevaa mzigo hapa. Unauonaje?
Mimi naona fresh. Afu nacho yani tunachotakiwa kukariri ni kwamba mambo ya mpira na upinzani mwingi, hakuna utakachokifanya ambacho kitakosa kasoro, hakuna. Kila kitu kikosolewa. Upande wa pili wakitoa na wao ipo tu ya kwao ambayo
Kitatafutiwa tu ya lazima.
Hivi ni kila kitu kwenye mpira tu.
Of course ni kwenye mpira, lakini pia muda mwingine labda nani ya mti unaopigwa matunda, unaopigwa mimi sorry.
Kwenye mpira sana. Unaopigwa mawe.
Umemsikia mti unaopigwa nini?
Matunda.
Hiyo tumeipata. Mti siku hizi unapigwa matunda. Sio kuna matunda.
Hiyo imeenda.
Bwana imeenda. Na imewafikia wananchi.
Sawa, mti unaopigwa mawe.
Sasa sawa, acha na sisi tu tukitoka hapa tukapiga twende nayo hiyo.
Na hiyo.
Au
Fresh.
najua wote mpo kwenye mahusiano.
Hapana.
Wote mpo kwenye mahusiano?
Hamna, sisi tulishasemaga muda mrefu tupo likizo.
Mtazamaji wa Manara TV, haya mambo kumbe ana likizo. Na likizo yenu ni ya muda gani?
Sasa likizo mwenzangu. Yaani iko nania. Iko required to be amended, yani muda wote inazidi au inapungua, yani haina limited time.
Unajua shemeji anakuona.
Shemeji kwa?
Anakuona kwenye TV.
Shemeji yake upo kweli? Mbona sina uhakika?
Yaani kwa nini mmeamua kuipa mahusiano likizo?
Hamna, yani unajua
Yaani ni kwamba mnawahi sana, muda bado sana, au kuna sababu zilitokea wakasema let me give a break?
Kuna muda tu yani unaamua kwamba mahusiano yamevunjika, okay, basi acha nitulie zangu.
Basi mimi niulize swali kwa mwanaume ambaye labda ana ndoto leo hii ya kutoka labda na Doto au Kulwa, awe mwanaume aina gani?
Mimi nasemaga sipendi kutaja sifa. Wewe kama umeamua kujitosa jitose, alafu sifa utazikuta humo, kwa sababu nikikutajia unaweza ukaja kuniigizia.
Mtu atakuja kunitia sasa.
Akaja mtu hapa akasema lazima uwe kwanza shabiki wa Yanga.
Huyo mtu.
Nimemwona cameraman wangu anaangalia tangia tunashuka lift.
Yaani huyo mtu sifa yake lazima awe shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga kwanza.
Si huwezi kumnani mtu lazima aite awe shabiki wa Yanga. Sisi marehemu baba yetu alikuwa Simba. Mama yetu ni Yanga. Dada yetu ambaye ni meneja wetu msaidizi, tulikuja naye hapo, umetuona naye.
Ndio.
Kutoka yeye kuzaliwa ndo sisi. Yeye ni Simba, tena Simba kweli kweli. Si ushaelewa?
Yeah.
Dada yetu wa kwanza ni Simba.
Huwa anajisikiaje pale anapowasindikiza kwenye haya matamasha ya Yanga?
Anafurahi tena, anafurahi hapo yenyewe kidogo kusema, nimependa hichi kinani kilivyokaa.
Huyo Yanga.
Hamna.
Na hiyo imeenda.
Simba. Ni Simba kabisa.
Na hiyo imeenda, sio?
Yaani Simba damu.
Ni Simba tu.
Ni Simba damu kabisa.
Yaani Simba damu. Na wakianza hapo kubishana hao wanakaa hapo wananania. Lakini sasa inabidi kuna muda tu yani na yeye inabidi atusupport yani jinsi yani.
Ndio.
Na anatusupport akiwa na furaha. Sio kwamba eti anakuwa ana support huko anaona timu vipi? Ujue kuna namna kama nilivyosema mpira sio vita, ni mchezo tu.
Mpira sio vita, mpira ni mchezo tu. Kabla sijawaacha mkaanze kwanza maandalizi, kwa sababu pumzi nyinyi mshasema mnayo. Mimi huko sina shida kabisa. Kuna vitu vipi ambavyo Chobis Twins wamesema ni surprise ambayo rasmi utaenda kuiona tarehe 22 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni Young Africans anamkaribisha Chobis Twins kwa mashabiki wao kwenda kupata ladha fulani hivi. Msimu uliopita ulishuhudia kupitia television na msimu huu utaenda kushuhudia, and then mimi nitarudi kwao kwa ajili ya kupata tofauti gani wameiona kuanzia kwa mashabiki, performance, maandalizi na kila kitu. Lakini kabla sijaondoka, kuna ugumu wote unapata labda kuanzia utotoni, huyu akiiba anakuja kukamatwa huyu hivi na hivi, kwa kufanana
Hamna aliwahi kuiba.
au huyu kafanya kosa, huyu anakuja kupigwa mwingine.
Tunamshukuru Mungu.
Huyo alojiwa huyo hapo ndo dhuluma huyo anajifanya tu hapo. Yaani anaenda tapeli tapeli.
Anasingiziwa.
Anaenda dukani siku hiyo napenda sana kuelezea hii scenario. Alienda alichukua juisi ya watu muda mrefu kweli.
Ndio.
Kachukua akajikuta yupo out of cash, yani akamwambia nitakuja tu kuleta 500 sawa, wakamkubalia yeye.
Hela ndogo hiyo.
Sasa wanashangaa mtu hajafika na hakufanikiwa tu kufika pale kwenye ile cafe. Mimi nimefika siku hiyo, naambiwa wewe hela yetu. Naambia hela yenu, hela ya nini?
Hela gani?
Kumbe ni mapacha ndo zenu nyinyi. Si mwanzo ukatoka hapa akasema sio yeye. Kumbe alishafika muda ule ule. Lakini hakuwa nayo tena pale ile. Kwa hiyo ikabidi awaambie sio mimi ili arahisishe maongezi.
Hiyo imeenda hiyo.
Sasa mimi nilipofika wananidai, wanajua sasa it's obvious ni wewe kwa sababu aliyetoka alisha confirm si yeye.
Ndio.
Mimi naambia ndio nashangaa sijui hata story yenyewe. Ananiambia wewe kumbe ndo zenu nyinyi. Yaani mwanzo katoka akasema sio yeye. Na wewe umekuja umesema sio yeye.
Akusingizii.
Sasa hata hivyo ulikuwa ni utoto yani, ulikuwa ni utoto.
Ni utoto.
Sio kafanya watu waogope kunipa dili.
Lakini hiyo imeenda. Ukaja kumsingizia.
Wakajua labda hapa kitokea hivi na hivi, hamna.
Ndio.
Ile ilikuwa ni utoto. Actually kwa ule muda unapata cha kujitetea cha haraka haraka. Si Mungu kakupa vi reason bana vya kujitetea.
Ndio. Vipo hapa.
Inabidi tu mwambie ni yule kule, lakini ni zamani sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, sina la ziada baada ya kupata dakika kadhaa kuzungumzia maandalizi rasmi kuelekea wiki ya mwananchi ambayo itatamatishwa pale katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa.